La la la.
Mwapena?
Niambie mheshimiwa.
Vipi?
Uko poa?
Safi bana.
Safi habari. Uko mzima?
Mbona adimu sana ndugu yangu?
Mdogo mdogo mwanangu. Uko poa?
Niko fiti kama unavyoniona.
Niambie.
Sasa hivi huyu bwana Eze huyu unampata?
Mimi namuita
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu.
Nitakupigia.
Vipi?
Bwana wewe. Vipi?
Safi.
Mbona unanipa ngumi bwana mkono? Hapo Hamna salamu ya ngumi bwana.
zote ni salamu.
Unataka nitoe meno? Naupenda ugali. Sema nini? Mungu bwana, nilikuwa nakutafuta sana.
Basi ndio umepata bahati ya kunitazama.
Okay, sawa. Sasa ndugu yangu, nimeona pale nyumbani pale dadako amefika. Sasa kiufupi, yani sizungumze sana. Natamani sana mimi wewe uwe
Yani
shemeji yangu, uwe shemeji yangu. Maana mimi nataka kumpenda dada yako. Kwa hiyo
sijakuelewa. Unanipa ripoti kuwa dada amefika nyumbani, tena unasema sijui mara shemeji yako. Sijajua wewe umekuja kama mshenga, na kama umekuja kama mshenga ndo uje huku njiani, sinatakiwa uje nyumbani.
Baba we, mshenga wapi? Mimi mwenyewe hapa nategemea nimtafute mshenga ndo aje. Kwa hiyo nakuja tu kutoa kama katari.
Mtu serious.
Mtu serious?
Simuhitaji Eze, ni mtu serious.
Sikia nikwambie ndugu yangu, yaani pale hakuna cha serious wala cha nini. Sawa. Yule jamaa sijui yupoje yani.
Yule anatafuta ni pesa za ngumu. Tunaita pesa ngumu. Mnakusikia hilo neno pesa ngumu?
Pesa?
Pesa ngumu.
Hakuna hilo wewe.
Yule anatafuta ni pesa ngumu, ungesema kwa nini? Unabisha tu.
Nisikilize. Mwapena?
Nimenyamaza.
Wewe ni mrefu kiasi fulani, ungekuwa mfupi ningesema hata kawaida ni wafupi nyie. Yule jamaa kila mwanamke anayekuja mbele yake anatongoza.
Umemwona mara ngapi?
Sio mara ngapi? Zaidi ya mara 10, alafu namshuhudia kwa macho yangu.
Ndio kuchunguza mambo ya watu huko. Mimi naposema ni pesa ngumu ungesema kwa nini?
Nisikilize kwanza. Mimi ndio nazijua hizo habari zake. Labda kwako anakugizia kwamba anatafuta pesa ngumu. Umeelewa? Lakini kila kitu anachokifanya kipo hapa. Sio kama unanielewa.
Lakini usimchunguze sana.
Si mchunguzi, ila nakwambia uhalisia. Kwa sababu kuna promo moja ambayo tulizungumza mimi na yeye, sawa? Lakini inavyoonekana yeye anaweza akamkosesha mtu mashariti.
Kama
kwa sababu ndani ya siku mbili nimemkuta na wanawake watano afu wote anawatongoza. Yule jamaa hafai hata kidogo.
Sasa ungenisikiliza.
Akili gani kama hizo? Umekuwa gorigota. Hata Abunuwasi hakuwa hivyo. Heshima hamna, unamchezea dadangu amelala huko huko, kumbe wewe ndio unamlaza huko. Sasa unakuja unasema hii unanichora eti.
Kwa mimi ndo nasema hii.
Yaani nahangaika na familia yangu, nateseka. Wewe kumbe ndo unampa kiburi dada yangu.
Sasa
Wewe ndo unampa kiburi dada yangu mimi.
Nisikilize shemeji.
Sasa umetoka kwangu kanichora, huyu hayupo, tunakutana huku. Ulifikiri labda mimi nimetambua hilo, kumbe sijatambua. Unaanza
Mimi nimekosea kukwambia ukweli. Kukwambia namtaka dada yako nioe, kwa nilichokosea nini?
Ni ukweli ujinga. Kuja mimi ni kama baba mkwe, kuja kuniambia mimi niwe shemeji yako.
Baba Hivyo.
ni utimamu.
Hivyo?
Ni utimamu.
Hakuna. Sasa nisikilize. Mimi dada yako mimi ndo nishamuelewa na nakaribia kidogo ku. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nakupa kama taarifa tu, tuwe kama tunaheshimiana njiani tukikutana maisha yaendelee. Lakini unapoleta fujo hivyo hakuna chochote utakachoambuliwa kwangu, nakwambia kabisa.
Wewe ungekuwa Mkristo ningesema umeshakufa kiroho. Lakini kwa hivyo najua shetani amekuteka nyara wewe. Huwezi ukawa na ujasiri wa kuja kuniambia mimi.
Mimi nani nimetekwa?
Huwezi ukawa na akili timamu kabisa uje kunieleza vitu kama hivyo vya kijinga hivi.
Kwa vya kijinga?
Ni ujinga huo.
Mwenye dada akosi shemeji, umesikia eh? Na nikwambie kitu kimoja.
Sio mashemeji kama wewe.
Sikiliza sasa.
Shemeji huwe na heshima. Shemeji huwe na heshima.
Ah, nimejinyea.
Huko ndo kujinyea, maneno sawa na matapishi. Wewe unafikiri kujinyea mpaka kuwaje? Maneno yako yananuka, linda ulimi wako.
Sawa. Inasema nini? Siku nyingine ukinifokea, hii namba ni chafu, sawa?
Sasa kuanzia huyo mdogo wangu na wewe wote nitawahee, ndo mtanitambua sasa.
Eti mke wangu, yani unaita kabisa mke wangu, uone hata aibu.
Kivipi sasa?
Hapa nyumbani uliondoka?
Sasa mbona sasa hivi tumeanza kupangiana au sio?
Wakati unaondoka uliaga.
Hata kama sijaaga. Mimi ni mwanaume.
Kwa hiyo kama mwanaume,
Mwanaume ni kichwa cha familia, usinipangie.
aya, kichwa cha familia, unajua familia yako inaishije? Unaelewa hilo? Toka muondoke unajua familia yako inakula nini? Au unajua tu sasa mimi kichwa cha familia, mimi ni mwanaume. Unaelewa maana ya mwanaume wewe?
Ah. Kwa sasa hivi tumeanza kupangiana na kunivalia vikofia vyako hivyo. Sasa nataka nikwambie, wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe. Nakwambia wewe.
Nakusikiliza.
Tena nataka usinipande kichwani. Usinipande kichwani kabisa.
Utanifanya je?
Au siruhusi kuongea?
Zungumza sana labda.
Kwangu ni kwamba yule anatafuta pesa ngumu, pengine kwa wanawake hao huwezi kujua pesa ngumu inatafutwaje. Hata kwa wanawake wale wale, mganga mwingine unaweza kaenda akakwambia hivi, tembea na kila mwanamke kwa wiki, nimekupa wanawake 7. Inabidi utembee na huyu na yule na yule na yule ndio unapata pesa. Pengine yuko hivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Au na wewe umo miongoni mwake. Mbona mtetea sana?
Phone serious kabisa wewe unataka
Namaanisha yeye jamaa hafai.
Kwa hiyo yani wewe tukubali tu kwamba ni malaya jibu eh.
Sikiliza nikwambie, sawa? Cha msingi, wewe si ndio hapo karibu naye sana. Yule jamaa mimi nimejaribu kumchunguza. Kwa nini nikaona mchunguza? Kwa sababu unapotafuta pesa ngumu, habari ya wanawake inatakiwa ukae nayo pembeni. Na
Wewe umewahi kutafuta hizo pesa ngumu?
nani?
Wewe.
Utaniambia nini kuhusu kutafuta pesa ngumu mimi wewe? Utaniambia nini Mwapena?
Dishi kweli.
Sio dishi.
Yaani nakuelekeza ujue tatizo ujiongezi.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Utake, ukubali, umbebe, usimbebe, yule ni malaya.
Alafu yuko bize. Ninatembea tu bize kabisa. Kwanza umenikatisha na utamu wa pipi.
Yaani siku zote unanilea wewe.
Peke yako.
Siku zote unanilea wewe. Sasa nashangaa hata nimeanzaje kuongea.
Hebu niache mimi.
Nenda, sina shida nawe, muone kule.
Nimevuruga, hebu kwenda huko.
Nenda. Kwa mwanaume gani kwanza nilipotea njia hata kuolewa na wewe. Najuta.
Leo bwana, acha kabisa. Kuna jamaa amekuja, tumeonana njiani, anasema nimepita nyumbani sijakukuta, nafu nimekukuta hapa njiani, mimi niwe shemeji yako. Yaani nimekuta sijamuelewa kabisa ni kitu anachoongea. Yaani anaongea madudu.
Kwa hebu subiri. Ndio kwa sababu umevurugwa sana, maana umefika hapa na kuangalia tu, hata kusalimia usalimii. Kwa hiyo mtu aliyekuambia nataka muoe dada yako ndio ushinda hata kusalimia ndugu yangu.
Jinsi ni tumekutana njiani, kama yeye anataka kuwa shemeji, unafika nyumbani kwamba bwana umekuja na chochote, mimi bwana ipo hivi na hivi. Njiani mtu anaanza kusema mimi nataka niwe shemeji yako. Si utani wa ngumi huo. Huo ni utani wa ngumi huo.
Aliyekuwa anakuambia anayetaka kuwa mshenga au mhusika mwenyewe.
Yaani yeye muhusika mwenyewe, sio kama amemtuma mshenga. Yeye kama yeye anafika tu, tumekutana tu njiani, anasema mimi nataka niwe shemeji. Alafu wakati huo dada yangu anasumbua, hata nikimuuliza anajibu viburi. Jana yenyewe amelala huko huko. Mimi sijaonana naye mpaka saizi. Yeye ndo anakuja ananiambia, anasema dada yako amesharudi nyumbani, mimi nataka niwe shemeji yako. Haya, vipi hapo inaingia akilini?
Ah.
Hongera sana, lakini mwenye dada akosi shemeji. Vipi, unalionaje kwani wewe?
Ndugu yangu, vitu vingine inatakiwa utumie akili. Na maana wewe upo kwenye mifumo gombanishi hiyo. Hiyo ni mifumo gombanishi.
Sasa sikiliza ndugu, mifumo gombanishi keje? Kwa hiyo nataka asumbue, anasumbua hivyo hivyo au upate shemeji?
Kwa shemeji ndo aje shemeji hao anakeza mimi nataka niwe shemeji yako, alafu wakati huo dada yangu anasumbua.
Alafu
anakuja kuniambia mimi direct usumbufu anaofanya.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, tuje kwenye usia, sio kwamba yani hapa nimefurahi kwa maana huyo mtu amekuheshimu sana, ameamua kukuambia direct, ni kwa sababu hata ukimwona huyo dadako anazidi kukusumbua, huyo mtu ni rahisi kumpelekea dadako kwamba ndugu yangu na kufungisha ndoa ya mkeka. Sio kama unanielewa. Lakini ukisema uanze kupaniki sijui kuumia, unajipa pressure bure, mwisho wa siku akupeleka Muhimbili, wakakulaze kule afu dundikie drip ya kisukari.
Ndugu yangu, inatakiwa kila kukicha uwe harishi bando hari chachi, lakini sio na akili ya kulala. Nakwambia amenikuta njiani, anaanza kusema mimi nimekuwa shemeji yako na dada yako amerudi. Kwa usumbufu ambao unaupata anasumbua dada yangu, najua ni yeye ndiyo anayefanya hivyo, na vile jinsi anavyonifanyia huyu jamaa viburi, ndo anampa na kichwa dada yangu, anaanza kufanya hivyo viburi.
Haya, wewe ukamjibu nini huyo mtu?
Mimi nimemkataza kabisa, hiyo tabia sio njema.
Umekosea. Kwa nataka dadako azidi kusumbua kila siku. Ndugu yangu, muda mwingine ukali usaidii, tumia busara. Ungemwambia ndugu, sikiliza, ungemwambia ndugu yangu, njoo nyumbani tukufahamu afu ndio tuongee vizuri. Haya mambo yanajengeka. Lakini kama umemkoromea, mwisho wake atamchezea, atamchezea, atamtundika mimba, atamwacha kwa sababu ya ukali wako. Maana yeye atakufahamu.
Kuna sehemu ya kutumia busara. Yeye angekuwa na busara, angekuja nyumbani. Bwana, mimi nataka niwe shemeji hivi na hivi, unasikilizwa. Lakini sio tu mmekutana njiani anaanza kusumbua, sasa mimi nianze kupalilia
ujinga. Wewe unajuaje kama nyumbani kwako amekuja afu hajakukuta? Unamkoromea mtu watu njiani. Unajuaje kama amekuja nyumbani kwako hajakukuta?
Amesema.
Sikiliza wewe nikwambie, kuna muda mwingine mimi nasemaga navuta wakati wa uvuti.
Amenyosha maelezo. Amesema dada yako amerudi nyumbani.
Perikisa ngubure. Perikisa ngubure. Ninga no bwara na kubika mikundi wa abi kuno bwara. Napo tukuno bwara kai kubika mikundi liki. Kandi ndio ndama mahara kwa fundifiki ruwako. Abi kumpuranda nkamu kwako au nduna kwako. Afu sasa ngusuka. Kusura juga wajomba wako toka hapo.
Kulea sio kazi. Wanakula tu.
Haya, po shala papa hapo.
Wewe bado
Hiyo bwana, tumekaa sana kwenye muda mrefu sana, lakini mnaonaje tungerudi?
Ujue jana nimekoroga mama watoto huko nyumbani, niliyakoroga. Kwa hiyo unavyoniona hapa, naogopa kurudi mahome kwa sababu ya mama watoto. Yaani sielewi. Huko nikirudi inakuwa timbwili, yaani nilikuwa timbwili.
Kwamba wewe ni malaya sana au maana ukiona mama watoto ni mkali mkali, maana ni kama mchele yule lakini.
Sio hivyo unavyofikiria. Sikia nikuelekeze. Ilikuwa makazini kwetu. Sasa makazini kwetu huko tunarudi usiku wa manane. Kulingana na
kazi hizo.
Kazi yani. Sasa ile siku nikarudi saa 5 ya usiku. Nikafika pale. Nikwambie bro, nikuta amenikalia nje. Amekaa nje.
Sasa wewe saa 5 usiku ulitegemea kushukuru kwamba mwana mume wangu hongera kwa kuchelewa au ulitaka iweje? Yaani mimi hebu jaribu kutafakari, ungekuwa wewe mkeo anafika saa 5 usiku. Ungefurahi?
Sijua tena kazi kaka.
Kazi.
Tumebana kazi.
Sasa kazi gani unafanya kuanzia saa 1 asubuhi? Saa 12 asubuhi hadi saa 5 usiku mwanangu. Wewe unafanya kazi gani?
Sasa tena kaka maofisini kule tunakaa.
Pesa. Yaani pesa wewe. Unanguka kukaja une. Unanguka kukaja une. Unanguka kukaja une. Unanguka kukaja ase. Ase ngani. Ngani une. Jote mwaisa mwaisa. Mwaisa une mwaisa. Unanguka kukaja. Unanguka kukaja.
Ofisini wale tutakuwa kuna
ofisi zote zinafunguliwa saa 2 asubuhi.
Nisikilize kaka.
Wewe utanidanganya mtu mzima kabisa mwana.
Wewe huyu mwongo. Tuachane hizi habari. Yesu ndio ameoa peke yake.
Mama mgeuke.
Subiri kwanza, tulia.
Wewe ni malaya, kaa kimya kwa kutulia. Nikwambie kitu.
Wewe umenikera nyenyewe jamani.
Jana bwana. Elias kilichomkuta.
Elias huyu mtumishi wa Mungu.
Huyu huyu.
Kipi hicho kaka?
Subiri kwanza mkeka wa kutulia. Hapa ndio mnapata kitu original.
Mwaka huu nitaona mengi.
Aise. Kapigwa kofi na mwanamke.
Kweli?
Sijui alikuwa anamtongoza.
Makanisani kwao kule kule.
Aku yule dada hajaisali.
Hey. Wanaojifichaga kwenye kivuli cha kusali hao.
Pale Elias. Elia ni mnafiki.
Mama
Ni mnafiki. Wewe fikiria. Na kama angekuwa anamwambia habari za Mungu, yule asingepigwa na kofi.
Kale kabini unakosana naye kwa Mwakanyemba kule chini.
Yule dada hajaisali. Ni mtu tu tunamwonaga tu njiani njiani. Aise, kasabwa kofi, bange la kofi.
Usiniambie.
Mimi nikutana naye lazima nikieleweke. Lazima kieleweke, namwambia.
Eh?
Namwambia.
Kumbe jamani alikuwa anasali, kumbe ni mzinzi mtupu.
Iko hivi. Mimi kwenye uzinzi sitaki nimsemee. Ile inavyoonekana yule dada alikuwa anamtongoza yule Elias alikuwa anamtongoza yule dada kwa sababu ilikuwa ni chochoroni. Sasa chochoroni mtu anapigwaje? Afu mtumishi wa Mungu.
Sasa wewe piga mahesabu kaka kwamba chochoroni alikuwa anafanya nini mpaka kazabwa kofi. Piga mahesabu ndugu yangu, usiongee mengine.
Ndugu yangu, hao watumishi wa Mungu hao wanaojiita watumishi wa Mungu hao.
Unajua kanisani kugumu sana usali jamani. Yaani kadiria.
Inatakiwa
Unakuta mwanamke mwingine ni mzuri, yaani na wewe unajisahau uko kanisani. Unakupiga step unacheza umemwangalia tu mtu mmoja hivi. Yaani mjicho lipo kwake mwisho unakuta wenzako anaenda huku wewe unaenda huku. Wenzako huku wewe unaenda huku.
Mapena ndio chochoroni kaka.
Jamani, hiyo kuna siri imejificha.
Yaani twende tu action yani vaa viatu vyake yeye au tuseme
Ni kweli.
Halo.
ndio mimi ndio mtumishi.
Halo.
Naam.
Hebu mwangalie kwenye migomba mnakuwaga manyoka humu. Sio mna
Time. Ngoja, subiri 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 na wewe. Ndugu yangu, acha kutongoza vidada vya watu, tengeneza kwanza kwa mke wako. Ndugu yangu, yule ndio mke wako yule. Ungekuwa bado unatumika ujana wako. Sikiliza. Acha ujinga, shauri yako.
Oya, usiniweze ukaniambia hivyo wewe.
Shida ile. Ngoja.
Utaniambia nini wewe?
Kaka, kwa ninachomwambia uongo?
Utaniambia nini wewe?
Ninachomwambia uongo?
Ni ukweli sipokuwa unafikiri anachokisema kuna uongo. Hebu kadiria, ungemwendea na mwanamke umembebea zawadi, kwani mngekwaruzana? Wewe ukiona tu umechelewa, nunua nyama ya nguruwe kilo 1, fika nyumbani, ita mama watoto.
Mleta hata juisi ya buku ndugu yangu, yule ni mke wako, angekupokea angesema mko kazini.
Wakati unaenda we, unasikia sasa, wakati unaenda kwake, ulienda na nini?
Nimeenda na zawadi za watoto tu, pipi nini, kagaa watoto zangu pale,
Amna mwanamke yoyote hawezi kuwa chizi namna hiyo, toka hapo.
Kaka, kaka, mtu unatutupa. Ngoja tumchame ni kweli, mtu unatutupa. Sikiliza, huyo akubeba cha cha mtoto wala cha nini?
Oya mwanangu, usinikande hivyo, usinikande hivyo ndugu yangu.
Mimi nakwambia. Sikiliza ndugu yangu, wewe ni mwanaume mwenzetu. Sikiliza nikwambie, kama
Hivi kwenye chakula umeleta chakula, mwanamke atakutukaneje? Hebu jiongeze.
Hivi hivi
subiri subiri. Aha. Ehe, hiyo.
twendeni huko.
Tengeneza kwa mke wako.
Twendeni huko.
Elias.
Nakuona wewe.
Safi upo?
Mimi nipo.
Nasikia kiliwaka jana.
Nani kaziwasha tena wewe?
Nasikia kiliwaka.
Wewe, nani aliyebongoa wewe?
Sio eti wewe ukaenda kumhubiria mtu sijui injili sijui mlikuwa mnamtongoza chochoroni akakuziba. Hata amekuziba. Hajakuziba. Hajakuziba.
Hapana ndugu yangu. Hebu kwa tuachane na hayo. Sasa unaonaje ndugu yangu? Maisha ya sasa yamekuwa maisha ya hatari sana. Kama unavyoona mambo mengi sana mabaya yanayotokea. Unaona? Nakushauri ndugu yangu, okoka.
Kwani kuokoka ni yani kanisani unaposema niokoke, niokoke kanisa gani?
Na wewe jamani.
Hivi Biblia na Qur'ani kipi chenye nguvu duniani?
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Nakuuliza na mimi kabla hujaendelea kunifundisha neno la Mungu, nasema hivi Biblia na Qur'ani kipi chenye nguvu duniani?
Chenye nguvu duniani? Ndugu yangu. Hivi una imani kuwa Mungu anaponya kabisa na anaokoa?
Mimi?
Ndio.
Mungu nimemwacha nyumbani. Ila ni kwamba sikiliza nikuelekeze, ungesema kivipi tukuelekeze?
Sasa iweje Mungu mwache nyumbani wewe? Mungu hata hapa patulipo yupo Mungu.
Mungu yupo nyumbani. Ungeuliza Mungu yupo nyumbani.
Sasa acha utani ndugu yangu. Mimi ninalokuambia ni jambo ambalo la muhimu kabisa. Naomba uokoke. Umwamini Mungu kabisa kuwa anaweza. Maisha haya usitegemee tegemee sana kwenda mwawa sijui wanasema wanani hawa. Nadhani unawafahamu na umepitia kabisa wewe, maana mambo yako.
Lakini Unachokisema sio kibaya.
Ndio.
Ila inatakiwa ukichunguze. Ndio maana kuna wakati nimekuuliza hivi, Qur'an na Biblia kipi chenye nguvu? Umeshindwa kunijibu. Kwa sababu toka mimi nianze kuangalia movie, nyimbo, kila kitu, watu wanaigizia Biblia, hawaigizie Qur'an. Hivi ni kwa nini? Unaweza kuniambia sababu inayosababisha Biblia inadharaulika hadi watu wanaigizia?
Ah, sawa, ila mimi langu moja tu. Na kuomba okoka. Hayo yote najua wewe una maneno mengi sana hapa, hata tukisema kwamba nianze kukujibu siwezi kumaliza mimi kujibu. Maana
Sasa ukiona unaenda kumuokoa mtu anakuzidi Biblia, ujue huyu amewahi kuokoka, amewahi kuongoza watu, amewahi kufanya kila kitu, alafu ndio uje kumwambia kwamba bwana okoka. Ni ngumu.
Ndugu yangu.
Ni ngumu.
Ndugu yangu. Na kuomba okoka. Watu wa nje mna maneno mengi sana tena sana.
Sasa wewe ndio maana jana wanasikia umenyukwa pembeni. Kama ulitanguliza kufanya kama nasikia jana umenyukwa.
Ila sasa
Basi tuseme hujanyukwa. Biblia unapoenda kumuokoa mtu anza naye kistaarabu, kwa sababu wewe ukatoka tu acha leo kusali, sijui acha kuokoka, ni ngumu. Okoka leo sijui nini, ni ngumu. Kwa hiyo akili zetu sisi binadamu ziko hivi, tunaanza na sisi taratibu kama ukuaji wa binadamu. Mara tambae, mara simame, mara tembee kidogo, mwisho tumejaa kwenye mfumo, tumeokoka.
Ila sasa ila yule wa jana nilimjia kwa nia nzuri kama wewe hivi kumwambia. Ila sasa naye alitoka sijui amevurugwa wapi huko, yani sikuelewa elewa jana. Siwezi nikakuficha kweli, aliniwasha.
Sasa wewe si mtumishi wa Mungu na unatongoza kweli?
Sio kutongoza.
Tuma wachungaji wa kutongozee. Naona sisi alikuwa wa kike.
Nia yangu ilikuwa nzuri, nimwambia bwana tuende kanisani. Tukishaenda kanisani, japo sawa umbo wanalo, sikatai. Unaona?
Kumbe bado sana.
Sikiliza. Umbo wanalo vizuri kabisa. Sasa umbo lile asilitumie huko, inatakiwa amtumikie Mungu.
Sasa
na nikasema bwana, ukimjua Mungu tu mimi moja kwa moja na wewe, yani nikufunga ndoa moja kwa moja kabisa.
Sasa na maana wewe umevuka mipaka, unaendeje kumtongoza mtu wa mataifa wakati wewe upo kanisani?
Ndugu yangu,
usimtongoze mtu wa mataifa kwa sababu ana uwezo wa kuaibisha mbele za watu. Kwa hiyo kilichopo, kumbe kuaibika haikuwa bahati mbaya. Wewe mle mle kanisani mle hamna watu.
Labda wewe useme kwamba hivi njia niliyokuwa nimemwendea nayo.
Wewe ulitangulia kumwangalia umbo. Yaani kinachoonekana ni umbo.
Ilikuwa nikimshauri tu basi, hata wewe mwenyewe hapa ningekupita tu nisikushauri kwa sababu unajua kwamba uendagi kanisani. Unaona? Basi ningekupita tu ili useme kwamba
hauwezi, wewe umeshatanguliza umbo alafu kija kanisani kitu.
Hapana, hapana, hiyo Mungu apende.
basi baadaye Basi baadaye
Mungu apende. Ila wewe na wewe alikubomoa hilo jina mbona
mimi hili linajulikana nilikuwa jambazi sana. Yaani ndo
Hapana, hapana, tutapeleleza na mimi. Lazima wewe ulibomolewa. Mimi nilikuwa nikumshauri tu kwa nia nzuri tu.
Ila kilichopo usiangalie maumbo.
Hapana ndugu yangu, ile umbo inatakiwa amtumikie Mungu.
Maumbo.
Hapana.
Wewe jamaa wewe.
Jamani. Watu kweli.
Cheusi.
Niambie.
Kuna swala fulani waga linanichanganya sana yani.
Umeanza kuchangamka. Swala gani?
Yaani leo sio utani, serious. Nilikuwa napitia pitia kwenye Biblia.
Biblia wewe.
Sasa sijalikuta neno linaloruhusu kwamba binadamu atazaliwa kwa operation. Biblia inasema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu. Sasa cha ushangaza, operation hizi zinatoka wapi? Mbona operation zipo mahospitalini nyingi mno? Hebu jaribu kunitafsiria, labda wewe unaweza kuelewa chochote.
Kwa mimi ninavyoelewa, Cheusi kama Cheusi brandi kubwa.
Brandi kubwa tena. Haya, na nitakusikiliza, na usikiliza.
Wewe unataka kujua au unataka brandi
Wewe kwenye utani, twende tutake serious.
Mimi ninachojua kama mwanamke ya kwamba kweli hizi mambo za operation ni kwa sababu yani inatokeaga, mfano tuseme saizi imekuwa utandawazi, Ukiangalia tukirudi nyuma, hizi operations zilikuwaga hazipo. Lakini kwa sasa hivi ni kwa sababu ya haya mavitu ya maviwandani tunayotumia, makemikali nini na nini, kwa hiyo yanaenda kuasili humo ndani. Nyonga sijui nyonga sijui nini inasinyaa. Ikishindwa kusinyaa, yani ikishindwa kusinyaa ndio vile mwanamke hivyo hivyo, si umeelewa? Lakini Ndio mwanamke unajikuta unashindwa kupush.
Ikishindwa utanuka.
Yani
au mnakula vyakula vya laini mno zamani, sababu watu wa zamani walikuwa wanajifungulia hadi njiani.
Zamani ulikuwepo.
Mimi ni nani? Mimi wakati mama ananisimulia, sikiliza. Mama anasema alikuwa anaenda sokoni. Mama alikuwa anaenda sokoni, sikiliza.
Una maneno mengi. Afu jamangu, hebu tu.
Mtu mbishi.
So kwamba
mbishi kama dagaa, dagaa unamvua na kuangalia. Unakuja kumkausha na kuangalia, unamkaanga na kuangalia. Ukimtafuna vibaya na kuangalia, hadi tumboni na kuangalia, hadi sehemu ambapo sitapataja na kuangalia.
Tuachane na hayo. Hayo ya kwako, hayo ya dagaa. Tumzungumzie huyo Elias.
Amefanyaje?
Elias bwana. Hamna tu, nimemmisi. Si unajua ndo alitakaga kuwa mume wangu wa ndoa. Umeanza kuwa.
Tumekaa, nataka niondoke.
Afu yani hivi ushawahi muona Elias? Nimemmisi, sijamuona hapo.
Elias. Jana amekung'utwa.
Na nani tena? We.
Elias huyu huyu Mkristo huyu. Amenyukwa. Amenyukwa.
Na nani tena?
Nimesimuliwa tu na mimi, ila nasikia jana amemkuta dada mmoja wa mitaani, jina hawajaniambia. Amemkuta dada huko mitaani akaanza bana, sijui alisema twende tukanani, ndio sielewe, alipigwa tu kofi moja hadi chali. Kwa hiyo yani tunapoongea hivi
mambo ni magumu. Wewe mwanangu, hujanipa ubuyu vizuri.
Yaani sijajua story yote. Ningejua story yote, ningekuletea kama ilivyo. Ila mimi nimekutana naye na mimi jioni mida ya saa 10 nikamwambia eti ilikuwaje? Ama amekiri, anasema alinyukwa, ila alikuwa anamsaidia mtu kwamba okoke, ndio unaweza ukanyukwa. Jiongeze.
Sema nini?
Jiongeze.
Shem. Shem. Ila wewe mwangu wewe ni Mbeya. Kuchana.
Ni kweli nimezaliwa Mbeya. Ni kweli nimezaliwa Mbeya.
Hata kama wanaume wenzio waga hawadili na mambo ya wenzio. Wanadili na mafanikio.
Wewe kilichopo hela nimetafuta hadi kaburini bado hawajazikuta, wengine wapo makaburini. Ni kwamba
sasa wewe mwanangu umezidisha taarifa za watu. Wewe hapa kijijini kuna mtu huna taarifa naye?
Mimi.
Ni swala lenye haliwezekani wewe.
Ni kwa sababu tunakunywa pombe. Na wewe kunywaga pombe utakuwa unapata taarifa za moto moto, sababu tukilewa kila kitu tobo tobo. Na wewe tukikukuta tu na mwingine kitu baadaye mwana.
yamenishinda, nianze kuanza Haya poa.
Wasalimia wa kwenye ndoto.
Achana na mimi kwanza, nikae hapa niwaze ndoa inayonisumbua. Hapa sina jinsi. Si ndage saa ngapi?
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, matusi, vituko, ugomvi, umbea, usaliti.
Kakangu, sikiliza nikwambie. Mimi maswala ya kunichunga chunga sitaki. Kwanza nimeshakuwa mtu mzima sasa.